Unajua kuaminisha watu unafanya kitu serious ni ngumu. Kwa hiyo yani inahitaji nguvu kubwa kama mimi nayoitumia. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema Gigy anaimba tu kwa sababu ya kiki, Gigy anaimba tu kwa sababu labda ni ana, let's say wanasema anadanga, anadanga. So you have yani natafuta unafikiri mtu ana spend vitu vyote hivi alafu uje kumwambia eti anatafuta wanaume kwenye video.
Unatafuta mabwana au?
So ni tofauti. Hata ukiangalia muziki yangu ya nyuma na Papa, nimeaminisha watu kwamba naweza kufanya mziki without kufanya mambo mengine, sijui chupi, nguo za ndani, wherever. I can stand by me, yani Gigy kama Gigy Money. Sio kwamba au makalio kama wanasema muonekano unambeba. No, sasa hivi I got no ass, sina makalio makubwa, sina umbo kubwa, lakini still I'm Gigy Money. So kuna tofauti ya kutegemea umbo na kutegemea talent yako. Watu waamini kuna vipaji, sio kila mtu anakurupukia anachofanya. Kila mtu ana kipaji chake. Kwa nilikuwa nahisi napenda kuimba au nina kipaji cha kuimba, lakini sikuweza kuingia direct. You know, kila kitu kina mwanzo. Maana nikaanzaga na makiki na mambo mengine. But now niko tayari kuwa prove wrong.
Okay. Sasa hivi ni stage moja na kina Vanessa, kuna Rachel sasa hivi amepotea kidogo, Nandy. Kwa sasa safari ndio imeanza rasmi sasa.
Actually nimeanza rasmi, lakini ukimwongelea kama Vanessa, Vanessa sio kukaa naye stage moja. She the one who make me niwe hivi sasa hivi. Yani idea ukikaa nayo kuna mabadiliko utayapata. She the sis, ni dada ambaye anapenda kila mtu afike pale. Labda watu hawamjui au mimi let's say I'm lucky to know her, like amenisaidia kwenye kupevuka akili. Unajua sio mtu anakusaidia na kupa hela, eh? Kuna vitu unaona unajifunza kwa kuona. Yaani ukiona tu unajifunza, kumbe watu wanaishi hivi sio hivi. Kumbe you can be like this na ukaishi. Sio kwamba kila mtu akikusema vibaya umfuate. Kumbe wengine inabidi ucheke nao usiwaambie, najua unanisema. Kwa unajikuta unajifunza maisha mengine. Kwa kujuana na watu wakubwa jamani ni raha, hasa ukiwa uko tayari kujifunza.
Okay. Kwa nini Jose?
Jose kwa sababu he's the baddest. Alafu pia ni mtu ambaye amenitobolesha. Video yangu ya kwanza mimi kuonekana ya Alela ameshuti Jose. Let's say kwa kipindi hiko labda tulikuwa tunashutia Canon, lakini ni video kubwa, naweza kukwambia hata viewers wake sio wa kusema mtu ambaye leo anatoka atawapata. Kwa hiyo Jose nimeanza kufanya naye. Kwanza Jose ni video zangu zote kasoro ni hiyo alofanya Luka, ni kwa sababu Jose alikuwa kwa kipindi hiko amebanwa sana. Yaani mimi I was need to toa nyimbo ya Papa. Kwa akamwambia Luka wako kampuni moja, na mimi nikaongea na Luka ikawezekana, kwa sababu sikuenda mbali, umeelewa? Lakini still he was there. Wakati watu wanashuti alikuwepo, alivyokuwa navyo alitoa. Kwa hiyo Jose ni mtu nayemwamini kama ndugu yangu. Siwezi kushoot na director yote. Kwanza ana mood zangu, anajua mimi nikaeje nipendeze kwenye kamera. Before Jose kunishoot nyimbo zangu nilikuwa video queen wake pendwa. Kwamba nyimbo hii inaingiza hela ndefu Gigy. Kwa hiyo ni mtu amenipa deals, ni mtu ambaye tumepeana deals, ni watu ambao tunaishi yani kama ndugu. Hata kama Jose anaumwa mimi niko tayari kwenda kumuona. Sio kama nitamwambia pole. Na mtu ambaye nimeona kabisa amenitoa, niseme hivyo, sababu ukiangalia hata video ya Supu, hata kama nyimbo haijaenda, lakini ukija kwa upande wa Supu video, quality, mandhari, alafu kingine is a brother, you know, people help me, yani kushinda watu wanavyodhani. Ni vitu ambavyo anafanya kwa msaada, ana roho nzuri. Hata hao video queen unasemaga sijui wanatumiwa na Jose ndo watoke, hamtumii mwanamke. Naweza nikaongea for confidence, angekuwa ameshanitakaga mimi kwanza, kwa sababu I stay vyovyote ninavyotaka. Hata hivi sasa hivi ananishoot, lakini ni mtu ambaye yeye na Mungu wake, mke wake namjua. Kwa hiyo unaangalia na watu ambao wana vibe. Unajua ukishakuwa hivi kila director anaweza kuona huyu ni rahisi kumpata. Yeye anachukulia huyu ni kazini na mimi niko kazini. Hajawahi kunichukulia ile nimekaa kimavazi, basi atumie mavazi yangu au muonekano wangu. She's naked right now, ngoja nimtongoze. Hawezi. Kwa hivyo vitu vinanifanya mimi niendelee kumwamini yeye kuliko kuja kuanza kugombana na directors wengine wapumbavu.
Bongo5 nimekutana na Jose, director mkali sana ambao anakuja kwa kasi sana kwenye game kama unavyomuona vioo vyake nini, wasanii anaoshoot nao, anafanya vitu vikubwa sana. Mambo vipi Jose?
Swali naje?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa mwana.
Nimeona tena mmerudi tena na Gigy kwenye project mpya.
Yeah, mimi nipo na Gigy tangia ameanza muziki mpaka sasa hivi. Sije kumwacha Gigy wala hatujawahi kuachana na Gigy.
Okay.
Yeah.
Kwa nini mmeivana, mmesharibiana kiasi hicho?
Sababu kwanza najua nilipomtoa mpaka alipofika, anajua aliponitoa mpaka nilipofika. So ni watu ambao tunafahamiana kitambo na yeye tunajuana. Sio, Unaelewa? Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na kitu ambacho kinaweza kikatufanya tukagombana au tusiendelee kufanya kazi, ni ngumu.